Kama unakumbuka Uhondo sisi tulitoa kanga.
Mm.
Tulikuwa ni kama miaka 4 iliyopita au mitatu.
Mitatu.
Yes, tulitoa kanga zile, mama na uhondo wake mtunze upate mema yake. Ni zao kubwa sana la uhondo, lakini pia ni zao kubwa la Efm.
Mm.
Ambao mpaka leo kuna mtu anayo ile kanga.
Na tunatamani tutoe tena.
Ila bajeti za uchumi ya sasa hivi kidogo.
Bajeti na uchumi umekuwa mgumu kwetu.
Ndo hapo kikoba.
Maana tunaulizwa sana vipi kanga nini? Kwa sababu pia tulikuwa tukiwawezesha wamama.
Yes.
Eh.
Ulikuwa una mtaji, wewe chukua kanga yako kauze, katika kila kanga chukua 3,000, kinachobaki tuletee. Kwa wengi wale ambao walikuwa na speed waliweza kufaidika.
Dotibila na 6,000 babu.
Umeona eh?
Sema sasa ndio hivyo tena, mtaji ulikata.
Na matarajio ni mengi, matarajio ni mengi kwa sababu mwisho wa siku kampuni imekua, lakini na sisi tunataka kukua.
Mm. Tukue.
Yes, kama ambavyo alizungumza leo OD, alizungumza kwamba okay, kampuni tunajivunia kutokea pale tulipo mpaka sasa, lakini je, wafanyakazi?
Mm.
Kwa hiyo kampuni tunafanya kazi kampuni kua, lakini mwisho wa siku na sisi tukue. Kwa matarajio ni kuendelea kukua kupita hapa, kukua kama mtangazaji, kukua kwenye biashara nyingine za nje, kukua, kujitengenezea brand sasa kama Sofia, ambapo nikisimama unasema kwamba amesimama Sofia Amani.
Mm. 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 Sofia Amani.
Yes, na mimi brand yangu uzuri ni kwamba tayari nimeanza kuitengeneza, kila mmoja anaifahamu. Mimi brand yangu itakuwa zaidi kwenye dini.
Mm?
Yes, huko yani huko kwenye dini, kwa sababu nimekuzwa kwenye mazingira ya dini kuanzia babu, bibi, wote
Utaanza kufanya vipindi vya dini au? Mm.
Sasa tena hii
walikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka mimi mwenyewe ni usinitanie ujue.
Ah, nimeamini.
Kwa hiyo picha ambayo ninayo
hata mie pia
Mm.
nitakuwa zaidi, lakini kwenye upande wa dini, na si ile dini ya ile zamani ambayo watu wameizoea. Ni dini iko modest kidogo, lakini ni dini, hatutoki nje ya mipaka ya dini.
Mm.
Nitakuwa kwenye mipango hiyo.
Dini ya Kiislamu.
Yes.
Mm-hmm. Kwa wewe unataka kutambulika hivyo, brand yako iwe hivyo.
Yes. Yuko hivyo. Yaani ukinisimama tu unasema yule Okte Sofia.
Mm-hmm. Sasa mambo ya rarua rarua utaendelea kweli?
Ndio maana nikasema kuna kuelekea, unaweza ukaamua sasa unaingia kwenye dini, then you focus on habari. Vitu vingine vinawezekana. Mbona hata Mzee Yusuf aliacha tarabu?
Mm. Ala, kumbe ndo unataka kwenda.
unaiga kama
Swebe.
I miss you.
ukiiga.
Mwambie Sendo akwambie, Sendo mwambie.
Sendo, niambie baba.
Mjomba bwana.
Wewe Sendo, nakuheshimu sana.
Eh.
Hii miaka 5 isiharibu mapenzi tuliyojenga kwa miaka yote.
Ni sawa, ni sawa,
Mm.
Hebu tulia basi,
lakini na miaka 5 imembadilisha Sofia.
Mm.
Kawaje?
Anataka kuolewa.
ndio yuko kwenye dini apate bwana.
Ndio anahamia kwenye dini sasa hivi.
Ah, uko katafuta chaka la kutokea.
Ehe, ndo hapo
Sofia, hongera mama. Kwa hiyo mwenyewe sasa mimi naona tu sijui Shahru Ramadhani sijui. Sofia. Sofia, Mungu anakuona. Inatoka ndani kwenye uvungu wa moyo wako ama unataka kufanya majaribio?
Sebe, labda nikwambie.
akamtaja mzee Yusuf hapa bana geza
Niambie, niambie.
Sio kwamba naagiza.
Kamtaja Mzee Yusuf?
Kwamba kama Mzee Yusuf aliacha taarab.
Bihindu.
Eh.
Mimi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye mishipa ya Kiislamu.
ulivyokuwa ukifanya, ulikuwa mshifanya.
Mhm.
Naijua dini vizuri sana.
Ehe.
Bihindu, Mungu ameweka, unajua hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa ni Mungu eh? Na ndio maana Mungu ameleta toba.
Ndio. Mm.
La ilaha illallah.
Tunastaghfiru.
Lakini kuna dhambi nyingine Mungu asamehe, ndio maana kaeka moto.
Sawa.
Endelea.
Sasa endelea Sofia.
Umeona?
Ndio.
Tunaona.
Kwa hiyo sasa mimi binafsi, mimi sio mgeni kwenye dini, mimi sijakurupuka kwenye dini. Mimi nimeanza madrasa nikiwa mdogo sana.
Mm.
Nimehifadhi Qur'ani, nimemaliza msahafu, nimesoma hadithi, nimesoma vitabu.
Mm. Mm.
Basi tu kuna wakati dunia hii anapita.
Shetani huyu hapa kati alikuvuruga. Ah, hajapita. Usimsikize kakapita, hata kaeka kambi sehemu. Shetani mbaya. Shetani angekuwa anaonekana angepigwa, angechoma moto mapema.
Ana haya wala ana haya.
Kwa hiyo sasa matarajio yako hapa baadaye uanzishe kipindi cha dini kupitia TV ama kupitia redio au unatakaje?
Matarajio yangu makubwa kama ambavyo nimekuambia Dina, ni kutengeza brand. Brand yangu tayari nimekuambia nimeielekeza kwenye dini.
Mm.
Kwamba hata ukiona unasema kwamba leo ni Ukti Sofia.
Ah.
Na ndio maana nataka yes,
Ustadhat.
Okti, okti.
Ukti ustadhati. Sawa.
Ana vitisho huyu, ana majina ya vitisho. Okti Sofia eh.
Yes. Sawa. Lakini pia hata kwenye upande wa vipindi tutakuja, kuna matarajio ya kuandaa kipindi kikubwa cha dini, na matarajio ya kuja kufanya mashindano makubwa ya Qur'ani, na matarajio ya kuja kufanya mashindano ya hadithi, na matarajio ya kufanya darasa mbalimbali zinazohusu hija, Ramadhani, kama sasa hivi ambapo nina darasa ambalo linahusiana na Ramadhani.
Mm.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi natarajia kuvifanya hapo baadaye.
Bibi, mbona umechoka?
Huyu Waarabuni katunyoshea mtu.